Hapo awali, Jatu PLC mwaka 2022 tumekuja kivingine kabisa. Tumeamua sasa kuweza kuifikia jamii kwa spidi kubwa na kwa wepesi wa kutafuta runinga ambayo tutakuwa tunaonyesha na kuweza kupokea maswali na kujibu na kuonyesha kwa ukubwa wake nini hasa tunachokifanya. Sasa haya yote ili tuweze kuyafanya lazima tuweze kupata wadau mbalimbali wa kushirikiana nao. Ndivyo tukasema kwa kuwa tayari balozi tunaye Mrisho Mpoto na ameteuliwa kuwa balozi wa maji, na sisi tunalia kila siku kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji, kuwa na visima vingi kila mradi ili kuhakikisha kwamba tunalima mara mbili mpaka mara tatu kwa mwaka. Tukasema sasa tumpe balozi wetu mkataba wa miaka 3 na kuweza kuandaa sasa kipindi maalum ambacho kinaruka kila Jumatano Channel 10 saa 4 usiku na marudio Jumanne saa 5 asubuhi. Lengo hasa kubwa ni nini? Hii miaka 5 tumefanya mengi lakini bado Watanzania hawayajui, ama tumefanya mengi lakini bado Watanzania hawayaelewi, na ndio maana tunasema lengo la kipindi hiki ni kuendelea kupanua wigo kwa Watanzania mbalimbali wanajatu, lakini na kuendelea kuishukuru serikali na kuendelea kushirikiana nayo kwa sababu sekta mbalimbali zinatusikiliza hivi sasa. Waziri wa maji kama alivyozungumza hapa balozi wetu Juma Aweso na balozi wetu Mrisho Mpoto, Waziri Juma Aweso, tunaomba usikie kilio cha wanajatu PLC. Tunataka miradi yetu yote ambayo tumeshaianzisha iweze kutiririka maji kwa spidi kubwa. Wako wadau mbalimbali ambao wanaguswa kwenye sekta ya kilimo na wanahitaji taasisi nyingi ambazo zinafanya kilimo cha kisasa. Jatu PLC ndio sehemu sahihi na tulishaanza, tumeshafanya. Tupo katika kuboresha na kuhakikisha kwamba tunakidhi yale matakwa ama tunakidhi yale mahitaji ama yale matamanio ya wakulima wetu ambao wametuamini na kuamua kuwekeza na Jatu PLC. Kwa hiyo kwa haya machache niwakaribishe Watanzania wote wasipitwe na kipindi hichi kwa sababu kitakuja na mambo mengi mazuri sana, na tutakuwa tutatengeneza uelewa mkubwa na kuweza kuonyesha vijana na nchi kwa ujumla kwamba tukiamua kufanya mambo ya msingi na kuacha kushinda kwenye mitandao ya kijamii na kulalamika lalamika, tukafanya mambo makubwa sana katika nchi yetu. Na tuko kimya, wasifikiri kukaa kimya, hatutamani kuongea sana kwenye mitandao ama kuongea kwenye vyombo vya habari. Tunatamani tufanye ili watu waone kwa uhalisia yale ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tunawakaribisha waendelee kusukuma gurudumu la maendeleo, lakini pia tunawakaribisha Jatu PLC kwa msimu wa 2022. Sisi tupo shambani, tunasema fuga kisasa, anza na ekari moja. Tupo Kenya sasa hivi tumeshafungua ofisi iko pale. Lengo ni nini hasa kwenda Kenya? Tumefanya ndani ya miaka 5 tukawa tunaangalia soko letu la ndani linasemaje, na ndio maana tukasema tunakuja na mnyororo wa thamani: kilimo, viwanda, masoko. Sasa hivi tunaangalia masoko ya nje. Je, tumeshakuwa wakulima zaidi ya 5,000. Wakulima sasa hivi wamekuwa ni wengi. Maanake ni kwamba demand versus supply lazima iendane na ongezeko na ukuaji wa taasisi. Ndio maana tukasema tukifika Kenya tumefungua Jatu Market Kenya Limited Companies. Maanake ni kwamba ile kampuni inatujaribu kutuonyesha soko la nje linataka nini, ushindani upoje, ubora wa bidhaa upoje. Tupo kwenye parachichi, muda si mrefu tutaanza kuvuna. Je, utafikaje nje kabla kujua uzoefu wa Afrika Mashariki unataka nini? Kwa hiyo tuna kilimo cha mahindi na alizeti, tuanze kuangalia Kenya wanataka bidhaa mahindi aina gani. Kwa hiyo tuna kilimo pia cha maharage. Kwa hiyo tumeshalima mazao tunao ya kutosha. Kenya ni sehemu sahihi kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunafuga kisasa. Kiwanda kipo cha kutengeneza nyama. Baada ya kutengeneza zile nyama, Warabuni wanasemaje? Warabuni wanataka nyama aina gani? Kwa Kenya inakuwa ni platform, ni sehemu nzuri ya kutuunganisha na mataifa mengine ambayo tunasema ni rahisi kufikia soko la kimataifa. Huwezi kuanza kukimbia China pasi kujua Afrika Mashariki wanataka nini na ubora wa bidhaa ukoje. Kwa hiyo nisisitize na niendelee kuwakaribisha Watanzania na wawekezaji wangu, niwaambie wajaribu kukaa na Jatu watuelewe, wajaribu kuishi na Jatu wajue Jatu ipo kwa ajili ya leo na kesho, hatupo kwa ajili ya siku mbili siku tatu. Kila anayefika ndani ya Jatu ajue Jatu ni uwekezaji wa kudumu. Yuko mtu serikalini sasa hivi anapiga mahesabu, baada ya kustaafu nitakaa wapi? Akaribia awekeze ndani ya Jatu kwa sababu sisi tunaitizama kesho itakuwa ni nzuri zaidi kuliko leo unayoitizama wewe ambaye unataka muda mfupi mfupi. Sisi tunasema kilimo kinahitaji uwekezaji, kilimo kinahitaji mtaji mikubwa, na ndio maana nikasema maombi yangu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaishukuru na tumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini aitizame Jatu kwa jicho la kipekee. Nikisema kwa jicho la kipekee maana yake ni kwamba tumeshafanya makubwa, tunahitaji kuyaboresha kwa spidi kubwa ili kufanya yale ambayo tunataka kuyaona ndani ya nchi yetu yaweze kutokea ndani ya siku moja. Yameshatokea, lakini bado hatujafika hapa tunapotaka kwenda kufika. Tunaomba wizara zote, Wizara ya Kilimo, waziri wangu Bashe na naibu waziri Anthony Mavunde wananisikia hivi sasa ninavyozungumza, na nimeshaonana nao baadhi, wanafahamu Nia nilionayo katika nchi, naomba waweze kutupa sapoti kubwa ambayo tunahitaji katika serikali. Wako wadau mbalimbali ambao wanawiwa katika sekta ya kilimo, wadau wa vifaa, mashine, viwanda, vifaa vya umwagiliaji. Tunazo trekta nyingi, lakini tunahitaji zije nyingi za kutosha, tuweze kupata hao wadau, watuunganishe nao, tuweze kuhakikisha kwamba vilimo tunavyovifanya kila mkoa, kila wilaya, kiwe ni kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji, kuwe na kiwanda pale pale, tutengeneze ajira za kutosha, tuchangie pato la taifa, na mwisho wa siku tutengeneze ajira kwa vijana wetu, lakini pia mwisho wa siku tuwe na usalama wa chakula na lishe bora katika nchi yetu. Ndio maana tunasema jenga afya, tokomeza umaskini, tukimaanisha kwamba ukiwa na uhakika wa chakula, ukiwa umeshiba, basi utakuwa na muda wa kufikiri namna gani ya kwenda kufanya shughuli za kiuchumi na shughuli za kimaendeleo. Niwakaribishe Jatu PLC.